Yes, bwana, mambo vipi na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV. Hapa ni exclusive interview na miongoni mwa wasanii ambao naweza nikasema wana vingi binafsi ungetamani uvifahamu ama ungetamani uvisikilize ama ungetamani uvijue juu ya sanaa na mambo yake binafsi. Na huyu ni miongoni mwa watu ambao wanapatikana kwenye ngazi zetu za sanaa za siku zote, na kama wewe ni miongoni mwa watu ambao wanafuatilia kazi zetu za YouTube, kwa hakika tutakuwa umeshakutana na kazi moja ambayo inasema Bado Natafuta, inafahamika Bado Natafuta. Moja kati ya kazi bora kabisa kuwahi kutokea na inapatikana kunako YouTube channel ya Donta TV. Kwa sasa imeshakamilika ama imeshakwisha. Nazungumza na miongoni mwa wasanii ambao wameshafanya makubwa kwenye kazi hiyo, atuambie ni uthubutu kiasi gani ameufanya kwenye kazi hiyo, lakini kubwa zaidi anajiona wapi mara baada ya kuweza kukamilika kwa Bado Natafuta na kwenye kazi ambazo zinafuata. Kuna kazi yote ambayo ingine inafuata, yeye ndiye mtu pekee ambaye anakwenda kutuambia. Mzee wangu, unakuaje?
Safi safi sana kaka.
Mambo yanaenda?
Ah, Mungu mwema, alhamdulillah.
Mbona kama umechoka hivi? Msosi ama unaumwa ama shida nini?
Ah, hapana, sijachoka. Yes, sijachoka.
Kwenye tamthilia ya Bado Natafuta tunakufahamu kwa jina la NELLY. Ndilo jina ambalo wazazi wamekupa ama tusemeje? Kuna jina tofauti lakini mule ukatumia jina la NELLY.
Mimi na jina lingine tofauti kabisa. Yes, ambalo ni jina langu ambalo wazazi wangu wamenipatia. Yes, ukiachana na jina ambalo wazazi wangu wamenipatia, basi kuna jina ambalo lingine naweza kusema sanaa imenipatia. Yes, ambalo ni NELLY. Yes, lakini kwa majina yangu kamili kabisa mimi naitwa Naeli Maneno Baghayo. Yes, hilo ndio jina langu kamili. Lakini jina la sanaa natambulika kwa jina la NELLY. Yes.
Wewe ni msanii ambaye upo kwa mikataba na Donta ama ni mtu ambaye unapita tu, kwa maana kwamba tutarajie kukuona popote pale?
Hapana, mimi sipiti. Mimi na Donta TV tuna mkataba kabisa. Yes, na mimi nafanya kazi yes kwa mkataba. Yeah, of course. Mimi sio msanii wa kupita. Yeah.
Sawa, kuna vitu ambavyo unafanana fanana na Kevin. Nimeona hata kwenye comment watu wanasema mbona kama huyu NELLY anavyokuwa anazungumza mithili ya Kevin anavyozungumza. Ni script ambayo inawafanya ninyi mfanane ama tusemeje? Ama ndo mwalimu mwanafunzi anamuiga mwalimu wake?
Sijajua, unajua kila mtu anakuwa na mitazamo yake. Yes, siwezi kujua wao wana fikira gani kwa sababu mimi ninavyoamini kwamba kwa watu ambao tunaoishi nao hapa wanaamini mimi na Kevin hatufanani kwa chochote. Umeona? Yes. Mimi nafikiri naweza kusema ni uelewa wao tu. Lakini pia huenda labda ni dhamira pia ya story writer kutokana na story, aina ya story ambayo naipewa mimi, character nilionayo labda na character ya Kevin. Lakini character yangu mimi na Kevin ni vitu viwili tofauti kabisa. Yes, ni tofauti. Sasa sijajua tunafanana kwa kitu gani, kwa sababu ukiachana jinsi ya uigizaji wanasema naweza nikakutana na shabiki njiani akaita Kevin. Umeona? Yes.
Anafananisha.
Yes, ananifananisha na Kevin. Umeona? Yes, kwa mbali na uigizaji pia jinsi ninavyoigiza mimi siwezi kujua kwa sababu Kevin naweza kusema pia ni mwalimu wangu mimi. Yes, ni bosi wangu. Yes, na mengi sana ya kuzungumza juu ya Kevin, na mengi sana ya kuzungumza juu ya Kevin katika support yake kwenye sanaa yangu mimi. Na mengi sana. Lakini in short tu ni hivyo, kutokana na swali lako uliloniuliza basi nitajibu kama nilivyo kwamba wanatufananisha tu. Yes, lakini NELLY ni NELLY na Kevin pia ni Kevin. Yes.
Ndio mara yetu ya kwanza kama Nyundo TV kuzungumza na wewe, bila shaka kuna vingi ambavyo watazamaji, mashabiki zako, mashabiki wa Donta TV, washabiki wa Bado Natafuta huenda wangetamani wasikie kutoka kwako. Ni mwenyeji wapi mzee wangu? Watu waseme kwamba kumbe nyumbani huyo.
Sawa, mimi ni mwenyeji wa Manyara. Yes, Babati Manyara. Yes. Na sehemu moja wanaita Galapo. Yes, ndo mahali mimi nilipoweza kukulia. I think pia ndo mahali mimi nilipoweza kuzaliwa. Yes, makuzi yangu yote yalikuwa huko. Pia hata elimu yangu pia, elimu ya primary pamoja na elimu yangu ya sekondari pia nilisomea huko huko. Yes.
Watu wa Manyara wanafahamu kwamba kuna star wao kuda.
Sijajua, unajua si tupo huko lakini kuna watu wanatufuatilia lakini hawatujui tunatokea wapi. Nafikiri naweza kusema pia ni fursa. Yes, kwa hiyo watu hawapaswi kukata tamaa. Yes, kuna sehemu mbalimbali, kuna wasanii wanatoka huko kwenu huko mlipo, kwa mnasema sijui Sigimbi, sijui wapi vijijini huko. Yes, wapo watu wanakuja mjini wanawakilisha vizuri. Yes, kwa upande wangu mimi naweza kusema ni mmoja wao pia. Yes, of course.
Mlikutana vipi na Kevin ama ni kazi yako ya ngapi kushiriki kwa Kevin hapa?
Ni kazi nyingi sana ambazo nimefanya na Kevin. Yes, ni kazi nyingi sana. Nikisema nizielezee, Sizikumbuki zingine. Yes.
Au ulikutana na Kevin?
Kukutana mimi na Kevin. Yes, kukutana mimi na Kevin ilikuwa ni mwaka 2023. Yes, mwaka 2023. Yes, before mimi nilikuwa na kipaji. Yes, lakini sikuweza kupata sehemu ya kuweza kuonyesha kipaji changu. Yes. Lakini Kevin alinichukua, aliniona na kitu. Yes, ndani ya kitu changu akaamua kukisupport. Yes, kakisapoti kwa licha ya mengi. Unajua mtu unapokuja kutaka kujifunza kitu, mimi nilipokuja mimi nilikuwa natamani nijifunze sanaa pamoja na kila kitu ambacho kipo kwenye nini? Kwenye sanaa. Na ni kitu ambacho kama ningesema nende nikakitafute sehemu nyingine, hichi ambacho nilichokuwa nacho, hii sanaa niliyokuwa nayo, ningeweza kulipia kwa gharama kubwa sana. Lakini kwa Kevin ni sanaa au kitu nilichoweza kukipata nimepata kwa, yani sijui niseme nini, lakini nashindwa kuzungumzia kwa sababu ni vitu vingi sana ambavyo nimejifunza kwenye sanaa. Ukiachana na uigizaji, I think mimi pia ni DOP, cameraman, I think pia mimi ni editor. Yes. Hivyo yani. Yes, ni vitu ambavyo nimevipata nikiwa naye Kevin katika safari ya mimi naye kutoka kukutana. Yes, nafikiri juhudi zangu pia ni kitu ambacho kimeendelea kumuaminisha kwamba naweza kuendelea kufanya naye kazi. Yes. Kwa hivyo hicho.
Kwa maneno machache, Kevin ni nani kwako?
Kevin mimi ni bosi wangu. Yes, ni bosi wangu. Yeah.
Hivyo tu.
Yes.
Hivyo tu?
Yeah.
Kevin ana thamani gani kwako?
I think ni bosi wangu pia, kwa upande wa pili pia ni my brother. Yes, my brother, kwa sababu unajua watu mkishaishi sehemu moja as a long time. Kwa hiyo kuna chemistry ambayo mnaweza kuijenga tofauti, hata kama leo na kesho bana NELLY mimi niko Donta TV, lakini kesho nikawa mbali na Donta TV, bado Kevin atabaki kuwa fulani. Hata kama hatuweza kuwa bosi wangu mimi, yes, atabaki kuwa brother wangu. Yes, au mtu ambaye aloni support kutoka hatua moja kwenda nyingine.
Chochote ambacho umeshiriki kwenye tamthilia hii bado alafu ni maisha yako ya ukweli, kwa maana kwamba umepresent kile ambacho ulifurahishwa ama kuumizwa kwenye maisha yako.
Zipo hatua nyingi nyingi. Yes, zipo hatua nyingi nyingi kwa sababu unajua kwenye tamthilia Bado Natafuta, yes, ni karakta yangu ilielezea mambo mengi sana. Yes, ni karakta ambayo cha kwanza nilikuwa ni prostituted man. Yes, prostituted man nikimaanisha kwamba ni mtu ambaye nilikuwa sio mtu wa kutulia na mwanamke mmoja. Yes.
Kiuhalisia yani.
Yes. Hapana, sio kihalisia.
Mimi nataka kiuhalisia yale ambayo yashakukuta na kama kweli hivi.
Hapana, lakini labda kitu kingine pia hamna.
Ushawahi kuumizwa kama vile umeumizwa na Maya kwenye Bado Natafuta?
Yeah, kuumizwa kupo. Kuumizwa kupo. Unajua kwenye maisha ya mapenzi kuna watu wana historia nyingi sana ambazo wamezitengeneza. Yes, mpaka kufikia hatua fulani. Yes, kwa unamkuta mtu yupo single, unamkuta mtu yuko kwenye mahusiano. Yes, lakini before kuna mengi sana ambayo amefanyaje? Ameyapitia. Kwa mengine ni mambo ambayo yapo tunaishi nayo sisi kama sisi, lakini ni mambo mengine pia yapo wanaishi nayo watu ambao wana hadhira ya watu ambao wanafanya wanatutazama sisi.
Ushawahi kumgombania mwanamke kama vile umemgombania Maya wewe na Frankie?
Kumgombania mwanamke? No. Hapana, mimi sijamgombania mwanamke, lakini sijui kwa sababu huenda kuna mwanamke ambaye mimi nipo naye kwenye mahusiano, lakini kumbe kuna mtu mwingine ambaye pia yupo hapo hapo, umeelewa? Lakini yupo, huenda labda yupo tunamgombania, lakini hatujui kama tunamgombania.
Ushakuwa kwenye mahusiano na mwanamke ambaye anajua huyu ni mpenzi wa fulani, lakini still akatamani kuwa na wewe kama pipi ambavyo ilivyokuwa?
Yeah. Yes. Wapo.
Wapo au isha kutokea?
Ishanitokea, lakini unajua kama mwanaume na mwanaume inabidi uwe na nini, uwe na misimamo yako. Yes, kwa mimi nilikuwa na misimamo nikasema bana hapana, unajua kwenye mahusiano, kwenye maisha ya mapenzi, mwenye dhamana au mwenye tinted kubwa sana ya kuweza kuzuia au kukiendeleza jambo ni mwanaume. Kwa sababu mwanamke anaweza tu akaja kwenye maisha yako au kuja kukufuata, anajua kabisa una mahusiano na mtu fulani. Umeelewa? Yes, anajua una mahusiano na mtu mwingine. Lakini akaja tu akasema bana mimi natamani nijiegeshe hapo hapo. Na ndo wanachokifanya sasa hivi wanawake wengi. Wanawake wa sasa hivi wale wanaita ma sponsor. Sponsor nafikiri sponsor na mtu kabisa anajua bana yule ni mwanamume wa mtu. Lakini unaona wanawake zaidi ya wanne wanatamani waende kwa huyo mtu kwa sababu wana nini? Kuna kitu ambacho wanafanya. Wanakitamani au wanakihitaji kutoka kwa nani? Kutoka kwa huyo mwanaume.
Yes.
Na namna yote ambayo unahisi director ama mtengeneza story amekukosea kwenye namna ambavyo amekuchezesha mtu fulani hivi. Najua sometimes kuna watu ambao wanakuchukulia ndivyo tabia yako, kuna watu ambao wanakuchukulia kwamba wewe ni mtu wa ovyo ama
Kwa upande wa story writer mimi naweza kusema kuwa amenikosea. Yes. Mimi amenikosea kwa sababu alivyoniintroduce mimi na kile ambacho nikipeleke kiko tofauti kabisa na nini na mimi jinsi nilivyo. Yes. Lakini watu wamenichukulia tofauti sana. Yes, wamenichukulia tofauti sana. Naona kabisa huyu bana, huyu Nelly ndo yule, haya ndo maisha yake halisi. Hapana. Kwa upande wa story writer amenikosea. Lakini kwa upande wa sanaa, kwa upande wa mashabiki zangu au kwa upande wa sanaa yangu mimi nilionayo na kitu ambacho natakiwa nikifikishe kwa jamii, story writer mimi hajakosea. Alikuwa sahihi kunichagua na kunipa character ile nifanyie kazi, na kiukweli namshukuru Mwenyezi Mungu. Nimeitendea haki, nimefikisha kile kitu ambacho kilitakiwa kiweze kufika, kwamba kuna vijana ambao wako hivi na hivi, umeelewa? Kuna watu ambao kwenye mahusiano lakini bado still wanakuwa na mambo mengi, so watu wa kuweza kuridhika, kwa sababu Maya ni mwanamke ambaye alikuwa yuko vizuri, ana pesa, alinihudumia kwa kile nilichokuwa nafanya na kihitaji, lakini tamaa zikanishawishi kweli, nikaenda kwa nani? Nikaenda kwa Pipi. Kwa hiyo kuna watu ambao, kuna mengi sana ambao wameweza kujifunza kutokana na mimi, kwamba ukishakuwa kwenye mahusiano huko unasema ambao unapata kila kitu, inabidi still uweze kutulia. Yes.
Watu wanakusemaje negative?
Wanasema mimi is prostituted. Yes.
Wewe unafurahishwa?
Mimi sifurahishwi kwa sababu kuna sehemu ambayo mimi watu wananifahamu vizuri. Yes, watu mimi wananifahamu na watu ambao napita aidha ba mashabiki, umeona. Kwa sometimes kuna mtu anaenda labda kuna kitu anataka kuniofa au kuna kitu anatamani kunisupport kwenye hichi ninachokifanya, lakini mtu anaamini huyu jamaa yuko hivi, yani maisha yake halisi ndio yuko hivi. Kwa kuna vingi ambavyo unavikosa, lakini hivyo yani. Yes.
Wewe unasomaga comment kwenye zile kazi zenu ambao unatoaga?
Yes, huwa napitia comment sana.
Comment gani ambayo imesha kukugusa ikakuumiza ukasema da?
Comment ambayo iliwahi kunigusa. Ni comment ambayo ya Maya alikuja alinifumania mimi hapa ndani nikiwa na Pipi. Baada ya kunifumania na Pipi, kuna shabiki mmoja aliandika comment ndefu sana, siwezi kuielezea, lakini ilikuwa ni ndefu mno. Yaani yes. Yaani alielezea yani hisia zake juu ya kile kitendo nilichoweza kufanya, nilichomfanyia Maya. Yes. Afu Maya baada ya kufika Maya alilia sana. Kwa hiyo kile machozi yale ya Maya, yule shabiki alielezea sana. Kwa hiyo ile comment nilisoma vizuri, ilinipain sana. Nikasema kama kweli kuna watu wanaishi maisha yao wanafanya vitu kama hivi, kweli watu wanaumia.
Mimi nilikutana na comment moja akasema, wewe Nelly, wewe huyo Pipi anakusifia tu, shughuli unaiweza. Mtu uliona hiyo?
Sijaiona hiyo.
Uliona?
Yes.
Jibu basi mwenyewe asikie kwamba vile ambavyo alivyoandika na uhalisia upoje.
Shughuli ipi hiyo sasa?
Wanauliza mimi sasa. Interview yangu mimi nauliza mimi tena.
Ah, sawa sawa. Yes, mimi ni mwanaume bro. Yes, I'm a man. Shughuli naiweza kisawa sawa. Yes. Naiweza shughuli kisawa sawa. Yes.
Status yako ya mahusiano ipoje kwa sasa?
Na mahusiano. Yes, na mahusiano. Yeah.
Una feel proud na huyo ambaye ulikuwa naye?
Yes. Yeah.
Kama kuna kitu ambacho wanawake wana feel proud ni pale ambapo mwanaume wake ananyosha kidole, mimi ni wa fulani. Uongo kweli?
Yes, ni kweli.
Mtaje jina, feel proud kwamba aseme kwamba kweli Nelly ananipenda.
Haina shida, nitamtaja. Yes, nitamtaja.
Taje sasa kwenye kamera pale asikie.
Ni siri ndugu yangu. Yes.
Basi mwambie maneno ya thamani aweze kusikiliza, aseme yes, kweli mambo ananielewa.
Okay, sawa. Popote pale alipo. Yes, ni mwanamke ambaye anampenda sana kwa sababu ananivumilia kwa mengi. Yes, ananivumilia kwa mengi kwa sababu mimi kama binadamu sijakamilika. Yes, na madhaifu yangu mengi sana. Lakini kumpata mtu ambaye anakuvumilia kwa kila hali na kwa madhaifu yako yote, it's not easy brother, sio rahisi. So respect kwake na I think I love you so much. Yes.
Ni ukakasi kama mtu akisema kwamba wewe una mahusiano na Maya atakuwa anakosea?
Yeah, atakuwa anakosea.
Unahisi huenda ni naye ama kwa nini anakosea sasa? Au unahisi Maya hawezi kuwa na wewe, tuseme hivyo?
So hawezi kuwa na mimi. Yes, kwa sababu kama ningekuwa labda sina mahusiano, yes, labda naweza kusema ndio, lakini kwa sababu Have a relation, nipo kwenye mahusiano. Yeah. Kwa hiyo hawezi kuwa. Yes, kwa sababu mimi tayari nimesha kuwa, hawezi kuwa. Yes.
Wanasemaga kwamba Nelly na Namaya kama wanaendana hivi, tuambieje hawa? Ni uhalisia, tupo hivyo, you two guys ni wapenzi ama ni kazi tu?
Ni kazi, ni kazi. Yes, ni kazi kwa sababu the way jinsi walivyotuzoea, kwa sababu kuna series mbalimbali tukiachana na Bado Natafuta, kuna Boss Lady pia ni series ambayo tuna role pamoja. Yes. Kwa hiyo ni kazi tu zinafanya kama kutokana na character pia ambazo story writer amefanya ametupatia. Yes.
Neno la mwisho, zungumza na mashabiki zako basi, watu ambao wanapenda kile ambacho unakifanya. Zungumza na mashabiki wa kazi yenu hii Bado Natafuta, na waambie mara baada ya hiki kukamilika kipi kikubwa kingine kinakuja.
Sawa. Bado Natafuta tayari imeshaisha. Yes, Bado Natafuta tayari imeshaisha, na baada ya Bado Natafuta kuna kazi nyingine mpya ambayo ni kazi itakuwa nzuri kabisa. Nafikiri baada ya kitu kizuri kinakuja kitu kizuri zaidi, ni mashabiki muendelee kufanyaje? Muendelee kuenjoy. Yes. Lakini pia tunaomba sana support zenu, muendelee kutusupport kama mlivyoweza kutushika mkono kwenye Bado Natafuta. Natamani mtushike mikono zaidi na zaidi kwenye series nyingine mpya ambayo inafanyaje? Ambayo inakuja. Na series hii inayokuja ni series itakuwa kali kali zaidi. Kuna watu walitamani kumuona fulani, sijui nimtaje, lakini inabidi tu nimtaje. Kuna watu walitamani kumuona Loveness, yes. Walitamani kuona character ambao walicheza kwenye bado kwenye I think kwenye no, kwenye Dada wa Kazi. Yes, Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi. Yes, ni character ambazo zilifanya vizuri sana. Yes. Nafikiri mtaziona kwenye series nyingine hii inayokuja. Tunaomba sana support yenu, muendelee kutusupport na mtushike mkono sana sana sana. Yes. Nafikiri mimi yangu ni haya.
Kama DOP Kevi hayupo, tuambie kazi inatoka lini ama ni surprise?
Kazi ni surprise. Yes, kazi ni surprise. Nafikiri itakuwa surprise, lakini pia baada ya kazi hii kuweza kutoka, kabla ya kutoka pia tutasambaza I think cover pamoja na nini zingine tutafanyia promotion. Yes. Na hizo cover zitakuwepo kwenye baadhi ya akaunti za wasanii wetu ambao wako hapa. Yes, tutafanyia promo ndani ya wiki, I think ndani ya wiki moja. Then baada ya wiki moja hiyo cover itakuwa na tarehe rasmi ya kutoka kazi. Yes. Nafikiri cover ikishakuwa tayari, mimi nafikiri tutakuwa tayari kuanza kusambaza cover. Cover zetu tutazipata wapi? Tutapata kwenye platform zetu sisi kama wasanii, account. Nafikiri kwenye TikTok yangu natumia Nelly. Yes, kuingia kwa TikTok yangu search Nelly, utakuta cover nitaposti pia kwenye account yangu pia Facebook natumia Nelly Maneno. Yes, account yangu ya Facebook pia utakuta huko nimeposti cover na kazi itatoka lini. Yes, kwa hiyo kuwa karibu na account yangu pia Instagram pia natumia Nelly Maneno. Kuwa karibu na account yangu. Kama bado hujanifollow hakikisha unaingia Instagram unanifollow Nelly Maneno. Kama bado hujanifollow Facebook unanifollow kwa haraka sana, natumia Nelly Maneno. Yes.
Bwana anatumia Nelly Maneno. Namalizia ama ndivyo ambavyo imemalizia DOP, lakini pia ni mmoja kati ya wasanii ambao wana nafasi yao kwenye hii tamthilia Bado Natafuta ambayo imeshakwisha, lakini anasema soon kuna kazi nyingine inafuata. Mengi tumezungumza, lakini kubwa zaidi kuhusiana na sanaa yake kwa ujumla. Usisahau kutuachia comment yako kwa chini hapo kwa hiki ambacho tumekizungumza na kwa yote ambayo Nelly ameyazungumza. Lakini kubwa zaidi, kama kuna namna yote ambayo Nelly amekukwaza, usisahau kuacha comment yako pia. Kama kuna namna yote ambayo unampenda Nelly, mwambie bwana Nelly, mimi nakupenda kwa namna fulani ama sehemu fulani ulifanya hivi, msafara wa mamba na kenge wakosi. Kama kuna namna yote ambayo Nelly huwa anakukwaza, upende, umechukizwa naye, pia mwambie kwenye comment. Mchane hapo, atatafuta muda wake, atakuja kusoma comment, huenda akabadilika, huenda akagaini chochote kupitia comment yako. Hii ni Nyundo TV, thanks for watching.